Kwa tafiti ndogo kabisa nilizozifanya, mimi kama KingoFarm nimegundua kwamba mfugaji yeyote yule anayefuga kuku kwa ajili ya nyama, jambo la kwanza kabisa ambalo huwa analifikiria ni kutafuta booster bora ambayo inaweza ikawafanya kuku wake waweze kupata uzito mkubwa ndani ya muda mfupi. Hilo ndio jambo ambalo wafugaji wengi sana wanapambana nalo. Wanaulizia ni booster ipi nitawapa kuku wangu na watakuwa wanene ndani ya muda mfupi. Kama wewe ni miongoni mwa wafugaji ambao wanafikiria hivyo, ni muhimu sana kunisikiliza hii video mpaka mwisho ili niweze kukuchanganulia, ili uweze kupata ufahamu booster zinafanya kazi gani kwenye mwili wa kuku na kwa nini upate booster bora, booster zipi ni bora na booster zipi ushauriwi kuzitumia. Nisikilize mpaka mwisho kwenye hii video, utapata hayo maarifa kwa undani kabisa, na ninakuahidi kabisa utakuja kuwafuga kuku ambao watakuwa ni wakubwa na watakuwa ni wazito ndani ya muda mfupi. Labda nianzie hapa. Jamani, booster kama booster peke yake haimnenepeshi kuku. Yaani booster kwa mfano, labda booster nyingi tunazichanganyia kwenye maji, najua hilo. Sasa ile booster ambayo unayo wewe hapo labda ipo kwenye pakti, labda hizi booster za asili ambazo huwa tunaelekeza hapa KingoFarm pekee hazimnenepeshi kuku. Yaani namaanisha kwamba labda tuseme kuku wako unawalisha chakula cha hovyo, lakini ukatafuta booster zuri ukategemea kuku wako wanenepe, sio kweli, kuku wako hawawezi wakanenepa. Kwa hiyo booster inakuja kufanya kazi ukishakuwa na chakula kizuri kabisa. Yaani ukishakuwa na chakula ambacho kina virutubisho vyote na kwa usahihi zaidi, basi booster itafanya kazi. Kuna booster nyingi sana za asili ambazo ni bora sana, yani ni bora sana. Hizi booster bwana unaweza ukazipata kwenye hiki kitabu cha tiba za asili. Hichi kitabu cha tiba za asili tumeandika mimea ya asili yote na vitu vyote vya asili ambavyo sisi tumeshavitumia sana hapa shambani kwetu. Kwa mfano wa broiler ambao unaona hapa ni broiler ambao wana uzito mkubwa sana, tunatumia booster za asili. Hizi booster zitakusaidia sana kuwafanya kuku wako wawe wakubwa. Zinapatikana kwenye hiki kitabu cha tiba za asili. Hiki kitabu kinapatikana kwa shilingi 10,000, tutakutumia kwa njia ya soft copy. Vitu vyenyewe vya asili ambavyo utaviona humu kama vile matumizi ya tangawizi. Tangawizi inafanya kazi gani kwa kuku, inatibu magonjwa gani? Matumizi ya pilipili, kitunguu saumu, ni vitu ambavyo vinapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Tena vingine, kuna tiba nyingine haina hata haja ya kununua. Kwa mfano chenga za mkaa. Yaani wewe umenunua mkaa wako, umeutumia, zile chenga zilizobaki ni muhimu kwa kuku. Unawaboost kuku wanapata uzito. Yaani sisi tunakaa na kuku wakubwa. Yaani unaona kwa mfano huyu jogoo ambaye yupo hapa mbele. Zote hizi ni siri za tiba za asili. Zote hizi sisi tunatumia tiba za asili, ndio maana tunapata kuku wanene kama hivi. Huyu jogoo anashindwa hata kutembea, yani ni mzito. Huyu kuku ana kilo 6.4. Huyo jogoo ambaye umetoka kumuona hapo nyuma. Zote hizi tunatumia tiba za asili. Kwa hiyo unaweza ukaona ukipata hichi kitabu bwana kitakusaidia sana. Yaani siri ya kuku ipo hivi, kuku umlishe vizuri, ukimlisha vizuri uje umpe booster. Tena mpatie booster za asili, utamfurahia wewe mwenyewe. Na kama unashindwa kuchanganya chakula kwa kuku alafu ukategemea kwamba labda utampa hizi booster za asili ili awe mnene, ni sawasawa unacheza tu. Yaani ni sawasawa kitu unachokifanya unatupa tu gharama. Kuna wafugaji wengi wananunua hizi booster za dukani, booster za gharama kubwa sana, lakini wanawapatia kuku wao wanakuta hawafanikiwi kupata ule uzito. Chanzo kikubwa ni kwamba chakula ambacho wanawalisha chakula ambacho hakina ubora. Sisi kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji mle tuna kanuni bora sana ambazo zitakufanya wewe uweze kuwachanganyia kuku wako na hao kuku wakawa na uzito mkubwa sana. Yaani hao kuku wakawa na uzito mkubwa sana, ukapata matokeo ambayo unayahitaji. Pia kama unataka kuku wako wawahi kutaga, ukiwa na hicho kitabu cha Safari ya Ufugaji Hiki ambacho nakiona hapa, ngoja niwaonyeshe hichi kitabu. Hiki ambacho nakiona hapa. Hiki kitabu bwana kitakusaidia sana kuweza kuchanganya chakula vizuri, kuku watage vizuri. Kuna kuku wa kienyeji wanataga mayai hadi 30, 25. Sasa wewe ukifanikiwa kuokota hayo mayai, hata kama unatotolesha basi unakuwa na kamashine kako kanakuwa kanatotolesha, unakuwa unapata vifaranga wengi sana. Kama tulivyokiandika, mbinu bora ya kukuza mtaji. Kweli ukiwa na hichi kitabu utakuza mtaji kwa sababu utatumia gharama ndogo kwenye ufugaji. Ukitumia gharama ndogo kwenye ufugaji, matokeo yake ni kwamba utakuwa unapata faida kubwa na matokeo makubwa. Kwa hiyo of course utakuza mtaji wako na utakuja kuwa na kuku wengi. Na chenyewe hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000, tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Unajua kuna wale wafugaji ambao ni wavivu. Hiki kitabu kinawafaa sana wale wafugaji wa broiler ambao ni wavivu. Yaani wewe hutaki kujishughulisha. Basi hichi kitabu kina mwongozo ambao hata ukimpa mwanao au ukimpa shamba boy hapo, atakuwa anasoma, anaenda anawapa kuku wako na wanakuwa vizuri kabisa. Tumeelekeza wiki la kwanza broiler mpatie hivi, wiki la pili, la tatu, la nne, yani safi kabisa. Kwa hiyo ukimpa mtu akawa anakisoma hicho kitabu ndo anafanya kwa kuku wako, atafanikiwa, atawafuga kuku wenye ubora, wenye uzito ambao hawajapata magonjwa. Uzuri wa hicho kitabu tumeweka kinga ambazo zina nguvu sana kwa broiler, yani ni kinga ambazo hazitamfanya broiler apate magonjwa ya ajabu ajabu, mafua, sijui coccidiosis aweze akapata kwa sababu ya kinga ambazo tunaziweka humo ndani ambazo utakuwa unazitumia. Sasa kwenye hii video nimewaambia kwamba ninataka niwaelekeze jinsi ambavyo unaweza kuwanenepesha kuku wako hata bila ya kutumia booster. Unajua wafugaji wengi sana tumekuwa tukikimbilia kutumia booster bila ya kujiuliza, je, vitu vya msingi ambavyo hizi booster tunazitumia vitafanya kazi tunavitekeleza? Kwa hiyo kwenye hii video ninakupatia vitu vya msingi kabisa, yani kabla hujafikiria kutumia booster, kabla hujafikiria kutumia booster kwamba mimi nataka nitumie booster, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo vinawafanya kuku wako wawe wakubwa bila ya kufikiria kutumia booster. Kitu cha kwanza kabisa, kuku wako haitakiwi wapate magonjwa. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba inatakiwa uzuie magonjwa bandani kwako ndipo ufikirie kutumia booster, kwa sababu yawezekana unatumia booster lakini kuku wako wanaumwa. Kama kuku wako wanaumwa, nishati kubwa ya chakula inaenda kupambana na zile body tissues tunasema ambazo zinakuwa zinateketea kwa ajili ya ugonjwa. Kwa hiyo utakuta uzito unashuka hata ukatumia booster ya aina gani, hapo lazima kuku wako atakosa kuongezeka uzito. Kwa hiyo kitu cha kwanza, pambana kuku wako asipate magonjwa. Nadhani hapa KingoFarm tumekuwa tukifundisha mbinu mbalimbali ambazo unaweza ukapambana ili kuku wako wasipate magonjwa. Jambo la pili, kwa wale wafugaji wa broiler, hakuna kitu kinawatesa hawa kuku kama tunaita heat stress, yani joto. Yani unakuta wakati wa mchana wamelala, wana panting, tunasema kwamba unakuta wanahemea juu juu. Kile kitu kinawatesa sana kwenye ukuaji wao, wanapata stress ambayo inawatesa sana, na kidogo inaweza ikawa ni vigumu sana kuweza kupata uzito stahiki, kwa sababu kubadilisha vile virutubisho kuvipeleka kwenye kufanya kazi ndio inakuwaga ni shughuli kubwa sana. Ndio maana kuna video moja hapa nimewahi kushauri kwamba ukifika wiki ya tatu hichi kitu ndio waga kinakuwaga kinasumbua sana. Kuanzia mida ya saa 7 joto likiwa kali mpaka saa 8, wawekee tu maji, usiwawekee chakula, kwa sababu chakula ambacho wanakula muda ule kinakuwaga sawasawa hakifanyi kazi yoyote ile kwenye mwili wa kuku wao. Kwa hiyo wawekee tu maji, usiwawekee chakula. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo utawafanya pia broiler wako waweze kukua vizuri kabisa. Na jambo jingine ni mzunguko sahihi wa hewa bandani. Yaani jamani, hili jambo ni jambo la msingi kabisa la kulifikiria kwamba banda lako unapolijenga hakikisha umelijenga. Ngoja niwaonyeshe kwa mfano wa video. Sasa hili banda letu lilikuwaga lipo juu kabisa, yani tulipandishaga kabisa hizi bati kama ambazo unaona kule nyuma, na huku mbele kulikuwa ni hivi hivi. Kwa hiyo baadaye tukaamua kutoa bati zote hizi kushusha chini kabisa. Baada ya kuona hiyo shida ya hawa kuku kushindwa kukua kwa sababu ya mzunguko wa hewa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Kama una banda halina mzunguko mzuri wa hewa, halina sehemu kubwa, yani inatakiwa ukiwa ndani ya banda la broiler uwe kama tu ukiwa nje, yani ukiwa nje, sio ukiingia bandani unajua kabisa hapa nimeingia bandani. Yani hata kama mtu ukimziba macho ukamuingiza bandani anajua bado yupo nje kwa sababu ya mzunguko wa ile hewa ambayo ipo mle ndani. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kwa kuku wa broiler kuwafanyia mzunguko wa hewa, na sio broiler tu, kuku wote wanahitaji hewa jamani, msije mkafikiria tu broiler. Ndio maana unaweza kukuta unakutana na vifo vya ghafla sana kwa sababu ya kuku wako wanakosa mzunguko mzuri wa hewa. Asanteni, leo naishia hapa. Hao kuku unaowaona hapa mbele wana siku 12, lakini unaviona ni vikubwa vikubwa. Unajua kuku chotara waga wakui sana, ni wakubwa. Hao kuku tunafundisha vizuri kabisa tokea wanafika siku ya kwanza mpaka wanafikia hapo kwenye kundi letu la ufugaji familia ya KingoFarm. Kwa hiyo jiunge na kundi letu kwa shilingi 5,000, utapata mafunzo mengi sana ya kuhusiana na ufugaji wa kuku. Usifuge kuku kama huna elimu ya kuku. Elimu ya kuku unaweza ukaipata wapi? KingoFarm.